Uhuru Kenyatta amewapa makamishna wa kaunti miezi 3 kuandaa ripoti ya jinsi watakavyokabiliana na mihadarati katika kaunti zao. Mwanahabari Saida Swaleh akizungumza na familia moja kutoka katika kaunti ya Pwani anaonyesha jinsi huenda ripoti hiyo ikawa takwimu tu na itabidi serikali kujikaza kibwebwe ili kukabiliana na uraibu huo.
Bibi huyu ana miaka 29 na kwa sasa tutamuita Mary. Hii imekuwa hali yake ya maisha tangu kufariki kwa mamake, na hapa anatumia mihadarati ya aina ya heroin, mbinu anayodai kuwa inamliwaza kutokana na mawazo na upweke.
Mara nikajikuta nimeingililia huu uraibu wa madawa ya kulevya. Nikashikana na marafiki hao wa madawa ya kulevya, na mimi nikajikuta pia nimeingia kuvuta madawa ya kulevya.
Na kusikitisha hata zaidi ni kwamba uraibu huu wa mihadarati umeathiri familia nzima ya Bi Mary. Kutana na mwanawe Mary wa miaka 14, ameiga mtindo huo huo wa mamake. Tofauti yao ni mtoto huyu anavuta dawa hii ilhali mamake anatumia sindano.
Mimi toka na miaka 14 ndo niliingililia uraibu, na niliuingililia kwa kuingizwa na rafiki yangu.
Misokoto aina hii inauzwa shilingi 250 na kwa siku wawili hao hutumia misokoto 10 kwa jumla, hali iliyopelekea Mary kujihusisha na ukahaba ili kupata pesa za kununua heroin.
Sehemu za Lamu kule vijijini ama visiwani huko, watu wenyewe, watu ni maskini sana kule, lakini sasa hii imefika hata mtu kufuga mbuzi ama kuku hawezi, kwa sababu ukifuga wanaibwa. Kwa hivyo yani imeleta ule ufukara wa hali ya juu sana.
Kwa mujibu wa takwimu za shirika la kukabiliana na mihadarati la NACADA, mkoa wa maeneo ya Pwani yanaongoza kwa matumizi ya heroin, cocaine na bangi, ikifuatiwa na eneo la Magharibi na kufuatwa na Nairobi kwa utumizi wa pombe. Je, ripoti itakayoandaliwa itakuwa ya kumridhisha tu rais au vita dhidi ya mihadarati huenda vikatatuliwa? Kama njia moja ya kukabiliana na tatizo hili, serikali imewapa jukumu makamishna wa kaunti kuandaa ripoti kwa muda wa miezi 3 kuhusu hatua walizochukua kukabiliana na tatizo hili katika kaunti zao. Hatua ambayo huenda ikawa kibarua kikuu mno katika baadhi ya kaunti zinazoshikilia bendera kwa uraibu huu. Saida Swaleh, KTN Leo.